Kwa nini watu wanazungumza sana kutokuwa wewe karibu tena na Alikiba kama ambavyo ilikuwa before?
Hiyo mimi sasa hivi mimi natoa album mwaka huu. Tangu mwaka jana nilikuwa nikitangaza kwenye media tofauti tofauti, kwenye social network zangu kama natoa album mwaka huu.
Okay.
Kwa hiyo tangu mwaka umeanza niko busy sana na kutengeneza album yangu. Ndio maana hata sionekani kama niko karibu tena na Ali, kwa sababu kwanza Ali yani da penyewe hakai sana siku hizi. Muda mwingi yuko safarini, yuko wapi. Kwa hiyo tunakuwa tunawasiliana sana kwenye njia ya simu, message, lakini ile kama zamani kuonekana, kwa sababu yuko kwenye kazi zake, nipo pia kwenye kazi zangu sana. Zamani kilichokuwa kinatufanya tuwe karibu kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi ambazo zinatukutanisha, kwa sababu tunafanya kazi katika kampuni moja. Kwa hiyo ikitokea swala la wasanii wa Rockstar, lazima utaniona tu nipo na Ali, kwa sababu tunakuwa yani combination yetu inakuwa inaingiliana kwa kipindi hicho. Lakini kwa hichi kipindi ambacho watu wameniona niko pembeni kidogo na Ali, mimi nilikuwa na maandalizi ya albamu yangu ambayo sasa hivi inaelekea kuisha, na yeye pia alikuwa kwenye tour yake ile Marekani, kaenda South Africa, yeah, na show zingine.
Yeah, kwa sababu umerudi, kuna tetesi tumezisikia kitaani kwamba Alikiba ana ngoma kali sana na anakaribia kuachia.
Yeah.
Is it true?
Yeah.
Inatoka lini?
Noma sana. Sijajua sasa, maana sijazungumza naye, lakini I say hatari. Nyimbo nzuri sana.
Yeah.
Yeah.